If I want to scare you, nitahire vijana niwapatie 200 200 na wakuja wakwambia hao ni Mungiki. At the point of need, you can become anything. You can become Chingororo, you can become Amachuma, you can become Mungiki, you can become Al-Shabaab at the point of need. So there's no Mungiki. Don't be lied to anybody. There's no Mungiki.
Mungiki imekufa.
It's fragmentations of people. The name is still there because Waruinge is still there, because Maina is there.
Who is a Mungiki?
A Mungiki is you and me. When you are a member of Mungiki, you don't smoke. You don't smoke marijuana. You don't sleep anyhow with women. You don't drink pombe. You are just clean. That was rule number one.
Na hii
Hiyo tumbako tu ndio tulikuwa tunavuta. Hiyo ilikuwa inatoka kama ulikuwa smoker bangi, hiyo ndio tulikuwa tunakupatia to remove hiyo aji ya bangi.
ulikuwa ukitumia?
Yes, of course. I'm the one who initiated it. Yeah. I was mpaka mpu wangu ilikuwa imekuja hivi.
Mapua ilikuwa imeenda kwa. Wengi wanakuaga, for example, wacha nitumie jina wahalifu ama wale ambao wanafanya maovu hapo nyumaye, ambao ulikuwa mmoja wao, lakini baadaye miaka zikizidi kuenda wanabadilika, wanakuwa watu wazuri. Siri ni gani?
Hakuna mtu hajai kuwa mbaya. Hakuna. Wote. Ruto alikuwa YK92, ndio walivunja economy ya Kenya. Uhuru tunajua lifestyle yake ilikuwa gani, ni ulevi na mambo ingine hapo hivyo. Kila mtu has a history. And this history, you are not that history. You are branded to be that history. Until such a time you get your time to prove yourself right. And you can never prove yourself right by just being in a small position or in just by lying down. You need to be in a move. You need to do something that you continue the process of your life. You avoid the shenanigans of what they are talking about you. You shut your ears. Then you continue with your desires of what you want to become. As you go along, the history will go vindicating you. The history will go changing, changing, changing. And at the end of the day, you will become yourself. You become your own man, and you will win every battle. Yes.
What is this one thing that made you change all of a sudden?
I didn't change. I didn't change. I transited. You don't change. You transit from one life to another life. Yeah.
What made you transit?
Because time allowed me to go to do so. It was time for me to transit from this level to another level. Yes. Yeah, as you grow, there is a time you used to wet on your trouser. But when time came for you to stop it, you are not told to stop. No. Iliacha peke yake. You transit. Life is transition. Life is not that you change. You don't change. You are still the same man. It's only that you transit as things are transiting. Yeah.
Kuna wale ambao bado sasa hivi wanasema ni vijana wa Mungiki, na walipokuja hapa Nakuru niliona wengi sana. Labda your word to them.
If I want to scare you, nitahire vijana niwapatie 200 200 na wakuja wakwambia hao ni Mungiki. Yes. Nobody cannot become a Mungiki at the point of need. Are you answered? Are you answered? At the point of need, you can become anything. You can become Chingororo. You can become Amachuma. You can become Mungiki. You can become Al-Shabaab at the point of need. Right now, if I want Mungiki right now, here, I'll just walk outside the road and get my 200 shillings. I'll galvanize, I bring them together, 200 of them. They will start shouting. And the entire crowd will follow them. And the news will go covering, say, oh, ni Mungiki. Yeah. So there's no Mungiki. Don't be lied to anybody. There's no Mungiki.
Mungiki imekufa.
It's fragmentations of people. The name is still there. Because Waruinge is still there. Because Maina is there.
Who is a Mungiki?
A Mungiki is you and me. A hustler. Somebody who's looking for something to eat. Or somebody who is readily available to be used for any eventuality. To become a criminal, to become whatever, to go and shout for a politician, to go and do some things. That is what we call a Mungiki now, at a present Mungiki.
Because they want to use that name Mungiki to scare. No, Raila used Maina, brought Maina closer so that Wazungu, the European community, the Americans, they will feel this danger here. Now, if Mungiki will come back, and how Mungiki was branded a bad organization, a dangerous organization, and they know Mungiki is an origination of Mau Mau and also kind of thing. So where the Americans, the European, all the ambassadors came very quickly together, spoke to Kibaki, to Ruto, and spoke to Raila. Please, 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 can you sit on the table? And that was only what Raila wanted to achieve. Yeah, there is no Mungiki. No, Ruto, don't be afraid. There is no Mungiki.
Umesema there is no Mungiki, Mungiki ni mimi na wewe.
Mungiki can be. Unaweza kuwa saizi. Hata saizi ukienda uitishe press statement useme I'm the chairman of Mungiki. It will be so.
Maina atanikujia.
Hawezi. Hana. Atakukujia aje? Yeye si yeye alisema yeye si Mungiki ameokoka. Atakukujia aje? Si aliokoka? Alafu mimi niliokoka. Ukienda useme wewe ndio Mungiki, nani atakukujia?
Labda wacha utupe siri kidogo ama deep secret ya hii mambo na Mungiki. Mulipokuwa Mungiki, kuna zile mambo nasikia Mungiki anywe pombe, sijui Mungiki afanye nini, Mungiki anapaswa kukaa hivi. Labda tugusie tu kidogo.
Mimi ndio nilianzisha na mimi ndio niliweka rules. When you are a member of Mungiki, you don't smoke. You don't smoke marijuana. You don't sleep anyhow with women. You don't drink pombe. You are just clean. That was rule number one. Rule number two, you don't steal. You don't break in somebody's property. Yani you are just faithful. If we're doing business, we don't sign agreements. It's a handshake. And that's it. Ivo, I'll give you 1 million, Bob. I will don't sign anything. That's enough. Yeah.
Umesema you will give me 1 million.
Yes, I give you 1 million. That's my signature.
Kwa hiyo kama wameona utanipea 1 million. The third rule.
Nilikwambia wakati tulikuwa Mungiki.
Oh, si nimefikiria utani
Ama pastor huko kwetu sasa kwa pastor tukwange na hiyo. Hapana. Yes. Yani we never used to sit down to write agreement. This is how you're going to pay. No. When are you going to give me the money back? 20 days from today. Shake your hand. You go. The 20th day, I'm expecting the money. And it will be there. That is how Somalis operate. That's how the Muslim fraternity operate. And it's a very good art because it is full of transparency. It is full of self-belief, community belief, and also discipline. And we didn't have those kind of things. We never had the people kama gays, lesbians, wavutaji wa bangi hawakuwa. Yani we had sober men, very sober men.
Na hii
Hiyo tumbako tu ndio tulikuwa tunavuta. Hiyo ilikuwa inatoka kama ulikuwa smoker bangi, hiyo ndio tulikuwa nakupatia to remove hiyo urge ya bangi.
ulikuwa ukitumia?
Yes, of course. I'm the one who initiated it. Yeah. I was mpaka mpu wangu ilikuwa imekuja hivi.
Mapua ilikuwa imeenda
Yes. Yes. Lakini ilikuwa gimmick. Watu hawakuelewa. It was not about hiyo kuvuta. It was about I wanted to venture into economical activities that were a bit sensitive in the nation. I wanted to control the matatu. I wanted to control every business, the garbage collection and all of it. So I thought if I do it from a professional angle, they will detect me and they will hit me before I move. So I brought two things, circumcision of women and the tumbacos. So when I made it to be so strong, the tobacco and circumcision, but though we were not circumcising, but tobaccos we were doing. So I made them to become a bit prominent that everybody will see it. Then we went to somewhere in Kayole and stripped a woman, tukamkata suruali, and tulikuwa na media. Alikuwa amevaa kakinyasa kamefika hapa. Akararuliwa suruali yake na tukasema tulikuwa tunataka kumtahirisha. Because I wanted to divert the attention ya kila mtu Iende kwa watu wa circumcise women, wakaanza hiyo vita. Then we provoked FIDA, wakaanza kufanya maandamano ya Mungiki, anti Mungiki, anti circumcision, anti nini, na the same time tukakuwa dismissed, ni tumutu twa kuvuta tobacco. By the time they realized what we have done, we had taken the entire nation.
Matatu industry yote.
Matatu industry tulikuwa tumechukua, tulikuwa tumefukuza Wahindi Nairobi town wote na tumekatakata hizo. Mimi ndio nilianzisha stalls. Zile unaona nyumba inakatakata is me who started them. Sasa tulikuwa already tushafukuza Wahindi wote, wametoka. By the time ile kitu ilifanya tushikwe, agenda ile tuko nayo, nilitaka kufungua insurance company, nikaambiwa is 200, deposit yake ni 200 million. That is value, kama value ya nyumba hii unaipeleka huko. Ndio nataka kufungua insurance company na nini ya kuuza mafuta, kampuni ya mafuta. So the people I went to consult, the mama mmoja kumbe alikuwa intelligence. Nikawapatia story yote what I want to do. That is when they send a report. This man is not about tobacco. This man is not about circumcision. This man is taking over the country. Hapo ndio niligongwa. Kama kuna siku nimewahi gongwa ni kutoka siku hiyo. Siku hiyo I remember one week later, in one week peke yake nilikuwa nimepelekwa prison 13. Naletwa Nakuru, nahamishwa Nakuru usiku, napelekwa Eldoret, nahamishwa napelekwa Kodiaga, napelekwa Kisii.
Familia wanakutafuta uonekane.
Kabisa kabisa.
Alafu Ndura, ukifanya hii mambo yote ya Mungiki ya nini, ulikuwa ushaoa ama?
Nilikuwa I had a young family. Nilikuwa nimeoa. No, before that I got married in the year 2002. That's when I had a wife. Ambayo haikukaa sana hiyo marriage yangu ikukaa sana. It stayed for only 9 months, 9 years. But before I was a teen, kijana barubaru. Nilianza hizi activity nikiwa 17 years old. Yes. By 20 years old I had a million in my account. So ndio nakwambia hakuna mtu anaweza kunitumia. I know how to make these chums. Chums. I know how to make them.
Nikitaka kujua huyu ni Mungiki nitaangalia nini?
Jiangalie wewe. Jiangalie wewe. Ukiona ako na tofauti na wewe, ni either wewe Mungiki ama ni yeye Mungiki.
Sio
Tumbaku hata
kofia pia, kofia ingine sijui wanasema inaangalia juu. Hiyo kofia, siri hiyo kofia ni nini?
watu wa vijana wa Murang'a wanavaanga hiyo kofia hivyo.
Hii imebondeka hapa alafu imeangalia juu.
Hao ni vijana wa Murang'a. Hao ni youth wa Murang'a. Si Kiambu.
Au sio Mungiki?
Si Mungiki. Kuvaa kofia hivyo si Mungiki baba. Yeah, hiyo iliisha. Tulikuwa tunavaa nini kofia za mausi zimewekwa bendera ya Mungiki. I had my flag. Yes.
Kofia hii iko na uzi na iko na bendera yenu.
Yes, I had my own flag. I was running a nation, a country. I was a national coordinator, and being a national coordinator, you have a provincial coordinator, district coordinator, division coordinator, down. I had a system. I had a system of a government. I had a system of the intelligence system. I had people in the army. I had people in the whole system of the government. I had people in politics. In State House, I had my Yes.
Ulikuwa na ofisi?
I had several offices. Hata hapa Nakuru nilikuwa na ofisi.
Kwa hiyo ofisi nasikia kila siku juu siku fulani pesa mlikuwa mkiletewa.
Tulikuwa tunafanya revolving fund. We used to raise a lot of money kama Nakuru, we collect all the money in a,
Wale coordinators wako wa Nakuru wanakuletea pesa.
wanaokota hiyo pesa. Kila member alikuwa anatoa 10 bob. Hiyo 10 bob for the new members tunawapatia 10,000 each. Sasa to refund this money is the 10 bob daily. You are given 10,000 that every day utakuwa ukirefund 10. Sasa hizi 10 ndio bado tulikuwa tuna give more new members. Umeona? Then every day 10 or 20 bob. Now tulianza na kitu 1.5 million. Wametuletea 10 bob. How much is that? 15. Yeah. Per day nilikuwa naokota 15 per day.
15 million non tax.
Per day. Alafu tena tuna plow it back to new members. Tena wanaongezeka. Unakuja umefika 16. Tena you plow it back to new members. So the much you are returning is 10 bob per day.
Hao members walikuwa akina nani? Makanga, watu
Kila mtu. Nakwambia from State House we had members to the police, to the army, to the intelligence, to community, Makanga, oh, line mapastors, mabishop, Waislamu, masheikh.
See, I told you I was once a Muslim. Osama was my great friend. Yes.
Osama bin Laden.
Yes, was my great friend. We used to meet in Lamu.
Ndura, unanishtua. Unanishtua.
Nani, Gaddafi sent his private jet to Nairobi to come and pick me. Nikaenda kwa tent. I have the photos if you want them. Yes, nikiwa desert in the tent.
Hizi
Nikachukuliwa private jet from Libya to Saudi Arabia to meet the king of Saudi Arabia.
10 bob mlikuwa mkiforce watu kutoa ama
Hapana. Sasa ukipatiwa 10,000 shillings utakataa? Hata walikuwa wanatoa 50, 100.
ya recruitment ama
Hiyo ni returning, ile pesa umekopeshwa, hiyo umekopeshwa na utakuwa ukilipa 20 bob ama 10 bob for the rest of your life.
For me to be a Mungiki or your member that time, au was I being recruited?
Unaona kama sasa umeanza kuingia kwa dalili, kama unaona kama utasupport. Si umeona umeingia box kabisa. Already kama tungekuwa kwa Mungiki.
Nataka tu kujua tu, I'm very curious.
Yeah, that is what I'm telling you. Haikuwa anything.
I just want to know.
Ukasikia sasa kuna 10,000 unapatiwa. Nani hawezi za bure na utakuwa ukilipa 20.
20 shillings.
Nani anaweza kosa kuenjoy na huko mko jobless? That's how I created jobs.
Wanasema walikuwa mkienda mahali mnajifungia, mnaimba mawimbo, mko na manyimbo, mnakula sijui mumaa nini.
Hapana. Hiyo muma ndio ilikuwa. It's like in a church. Have you ever which church do you go?
Ama Catholic.
Yeah, Catholic. In your lifetime, have you ever taken an oath?
Yeah.
For which one?
For baptism.
For baptism. And which one again? When you lifted your Bible?
Yeah.
Is that not an oath? That's the same thing we were doing. Mungiki was a religion. We were doing our own things.
It was like a church.
Yes, Mungiki was a church. It was a movement. And every movement iko na condition. Movement ya Yesu Kristo tunakulanga kiapo. Bwana Yesu, nimekuja kwako. Kutoka leo nitakufuata. That's an oath. Yeah. Nobody, the government has an oath.
And if you break it,
If you break the consequences according to the doctrines and the teachings and the principles of the organization.
what were the consequences?
The consequences was you're going to be punished.
How?
You're going to be beaten up. Viboko 25.
To dead ama
Eh? No, no, to death no.
viboko tu.
Viboko 25 ama 7. Ukikutana na mwanamke unalala na msichana na si bibi yako 75. Ukifanya petty petty offense 25 ukiwa naked. Yeah. Unanyoroswa vizuri ukiwa naked. Unawekelewa katambaa kako na chumvi ndio ingie ndani vizuri.
Apostle Ndura Waruinge, tungeweza kuendelea zaidi kwa sababu pia muda, wacha tukomee hapo. Sitaki mimi kupigwa. Sitaki kupigwa viboko 25 ama 75. Wacha tu maisha inipige. Na hii uchumi ya Ruto, wacha inipige. Labda neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Manoti TV.
Hakuna uchumi ya Ruto. Hakuna uchumi ya Ruto. What you need to do, kuna kitu nilikuwa nataka, I had a dream the other day and my dreams zinakuja zinafanyikaga, and this dream I saw a huge balloon around Nairobi City, the Gikomba area, and this balloon ilikuja, si ilitoka, ilikuwa juu, ilikuwa kubwa sana.
Baloni ya blue, ya yellow,
Ilikuwa balloon, ilikuwa inakaa kama iko ni star, ilikuwa na shine. And this balloon ilifika area za Gikomba ikapasuka.
Gikomba market ya Nairobi.
Ikapasuka. Ilipopasuka niliona watu wakienda helter skelter,
Kimbi kimbi.
kimbi kimbi, helter skelter, yani ile kila mtu anaenda kivyake. And I also after that I saw a lot of crying, and it was in a month of September, the beginning of a month of September. I don't know which year, but the beginning of the month of a September. And it was not good because the international community was speaking about it.
Which September ambayo tuko saizi?
I don't know. Inaweza kuwa this September. What I can only ask people is to pray about it. Yeah, it could be balloon. Ukiona balloon, kuna inaweza kuwa ni disaster, inaweza kuwa stars inaweza anguka kutoka mbinguni, ama ndege inaweza anguka, ama kuna bomb, vitu kama hivyo. I don't know. Actually, for me, I don't know what it is, but I saw a balloon.
When?
I had that jana usiku.
Uliona lini?
That, yes, it was huge.
Jana usiku.
And it was bad.
Ndura, wewe ni apostle, wewe ni prophet, wewe ni pastor, bishop, wewe ni kiongo?
I'm a prophet of God. Yeah. Whatever I prophesy comes to pass.
Ni prophesy basi, ukitazama kamera basi.
Uko na viewers wangapi? Sio viewers, na subscribers.
Naelekea size 9000.
9,000. In 3 weeks from today utakuwa na 12,000.
Amen.
Thank you.
Asante. Neno lako mwisho, hiyo ni prophecy.
Neno langu la mwisho, no handshake.
Ya.
Do not allow handshake. Allow the devil into your house, you will live to regret. Don't allow them. You got the power. I voted for you. In the vote, there was no name of Raila that I voted for you. I voted your name. Even Gachagua was not in that vote. It is you alone. And Sakaja. And this guy, Major Don. Those are the people I voted for. Lying. I never voted for a handshake. Please, we are at peace. There is nobody. Mimi silalamiki, hata mafuta ikifika 2,000 per lita nitaendelea kukunywa. Hata sukari ikifika 1,000 tutaendelea, na ikifika mahali siwezi kununua nitaachana na hiyo sukari. Sio lazima nikuje sukari, but don't bring handshake. Don't. Ukijaribu kuleta handshake tutatokea kwa barabara.
Umemaliza? Next time tutakuwa tunazungumza mambo mengine mengi. Freemason unajua, Illuminati na mambo mengi tu ya kijamii. Tafadhali nakuomba, kwa sababu wewe ni pastor, pia uko na mafunzo mengi, pia uko na experience nyingi sana.
Tafuta siku moja tutakuwa tukifanya. Yeah, tafuta siku moja uniambie nami nijiplan kwa sababu I have so many things I'm doing in Nairobi.
Tutakuwa tukifanya kila wakati.
Niko pale, kanisa yangu iko Coffee Plaza, mezzanine floor, C9 mezzanine floor. That's the very first floor. Niko hapo. Barabara ni Haile Selassie Avenue, karibu na railway station. I want to invite people, and also nimeanza program za kusaidia youth empowerment. Na hizi nguo naona nimevalia, hizi ni mimi, sisi tumeshona. Hata hizi we exporting them to the United States, na hizi zote we make them. Na ni wale watu wote nilikuwa nao jela, wale vijana wanavuta bangi, wale walikuwa madawa ya kulevya, ndio nimerehabilitate. We are doing that. We are also doing furniture, executive furniture. We are also doing other businesses, empowering businesses, microfinancing, revolving funds. We are doing them. And I want also to establish an office in Nakuru, in Kisumu, in Kakamega, in Mombasa, in Nyeri, Nyandarua, all these places. But the next office we are opening is in Nakuru. We want to empower these young people.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ni nyumbani. Yes.
Asante sana. Sasa ni Prophet Ndura Waruinge na pia ni apostle.
Nite apostle. Prophet is an office from God. Just like an apostle. Apostle can carry all this. It can be a prophet, can be an evangelist, can be a pastor, can be a teacher. So I'm a prophet, I'm apostle Ndura Waruinge. Yes. Na nimeokoka.
Daugire.
Na si ya utoto, na si ya kujifanya. Nimeokoka. Lakini usiniletee ujinga kwa sababu nimeokoka.
Watazamaji wa Manoti TV, naona tukiendelea hapa tutamaliza. Tunasema ni asante pia kwa kuweza kututazama, nikiwa na Apostle Ndura Waruinge. Hadi wakati mwingine tutakuwa pia tukiweza kumengage.
Na pia nikukumbushe, uambie tu, ukitaka kuniona uangalie page yangu ya Bethel Clouds TV. Namba yangu ni 0722 239 555. 0722 239 555. Sitawaandikia hapo chini.
Nawaandikia hapo chini, alafu pia wakitaka pia kukuangalia waangalie Manoti TV.
Na pia msisahau huyu jamaa Manoti TV ametoka Kisii, Nyamira mami wapi?
Mimi ni mzaliwa Nakuru.
Nakuru. Lakini unaambia kwa nyumbani ni wapi?
Nyamira.
Nyamira wapi? Ikonge.
Tuachane nayo. Kwa heri.
Anaonekana kuna vitu alifanya huko hataki ajulikane.